Sasa mimi leo nimekuletea list ya mastaa ambao washawahi kuwa kwenye mahusiano kwa sababu tu ya kiki, na mahusiano yenyewe hayakuwa mahusiano ya ukweli, badala yake ilikuwa ni kiki. Yes, huyu hapa ni Ebitoke, na Ebitoke ni moja kati ya watu ambao waliwahi kutembea na trend ya kiki ya yeye kusemekana anatembea na Ben Pol, lakini pia ikaja ikasemekana anatembea na Yusufu Mlela. So mambo yakawa mengi kweli kweli, na of course walijua kuwachezea watu akili mno, na walikipata walichokuwa wanakitaka. Tension ilikuwa ni kubwa sana na watu hawakujuaga nini ambacho kilikuwaga kina happen by that time, lakini ukweli ni kwamba zile zote zilikuwa ni kiki ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa ajili ya yule mwanzilishi wa Swahili Flix, ambapo wao walikuwa wanajaribu kuipush ile application ya movie ya hapa Bongo. So walikutana huko katika hiyo camp kwa ajili ya kuandaandaa hizo movie na nini, so wakawa wanafanya hizo mambo ili kuweza kupush. So kama na wewe ilikuwa ni mmoja wa watu ambao waliamini kwamba Ebitoke ashawahi kutoka na Yusufu Mlela, Ebitoke ashawahi kutoka na Ben Pol, basi ujue tu umepotea. Ebitoke hajawahi kutoka na hao watu kabisa.
Not for me. I'm single.
Kiufupi ni kwamba siku hizi Ebitoke jamani hata kwenye kazi mbona hatumuoni sana? What's happening? Mimi hata sielewi mwenzenu, kwani kuna nini mjini kinaendelea? Uwoya ilishawahi kusemekana kwamba aliwahi kutoka na Dogo Janja, na watu wengi tuliamini kwa sababu ilikuwa sio kutoka kimapenzi peke yake, bali walifikia hatua ya kufunga ndoa. Sasa ile ndoa ndo kitu ambacho kiliwaaminisha zaidi watu kuona kwamba haiwezekani bwana watu wafanye kiki mpaka kwenye swala zima la harusi. Sasa unaambiwa zilizoko nyuma ya carpet ni kwamba Dogo Janja sie ambaye alioa. Dogo Janja alienda pale kumrepresent mtu, lakini sio kwamba Dogo Janja ndo aliweza kung'oa hii pisi bwana. Hii pisi ya watu wenye hela zao bana wewe. Kwa hiyo unaambiwa ule ulikuwa ni mchongo tu kutokana na huyo mtu kuto kuweza kufika kwenye ile harusi kwa sababu zake binafsi, ikabidi Dogo Janja atumike pale kama kivuli kwa ajili ya kuweza kuziba hilo pengo. Na ndio maana mnaona hata baada ya muda, baada ya kusemekana pia Dogo Janja na Uwoya wameachana, hakukuwa na tashtiti zozote. Mnajua kuna kuwaga na vurugu fulani hivi maex wakiachana, Lakini angalia ile issue ya Dogo Janja na Uwoya, waliachana kwanza baada ya muda mfupi, alafu ilikuwa ni kimya kimya, hiyo haina mambo mengi. Na hii ni kwa sababu Dogo Janja alikuwa ashamalizana na kazi yake, so Uwoya ikabidi aendelee na maisha yake akiwa kwenye ndoa ya mtu mwingine ambaye hakutaka ama hawakutaka ajulikane. Sasa sijui ni nani ambaye hakutaka kujulikana kati ya Uwoya na huyo mwanaume, na pia hatujajua bado ni kwa nini hakutaka kujulikana. Unajua sometimes bwana, hawa bongo movie unapokuwa naye kwenye mahusiano watu wanaweza kukutafsiri tofauti, pengine ndio maana mtu unaona acha hii ikae private, acha hii ikae hivi. Kwa hiyo huyo mtu inawezekana na wadhifa wake mkubwa na hakutaka kujulikana kwamba yeye ndo anatoka na Irene Uwoya kwa kipindi hiko. Kwa hiyo akaamua kufanya siri. Na kitu kizuri katika usiri ni kwamba hatujui mpaka leo hiyo ndoa ambayo ni ya ukweli ukweli sasa na huyo jamaa iliishia wapi, hatujui kama bado ipo ama ilishakufaga. Na ndio maana sometimes privacy ni kitu kizuri sana, kwa sababu unawachanganya maadui, unawachanganya wambea, yani wanakuwa hawaelewi, mpaka wachawi unawachanganya, hawajui wapi pa kukupigia. So I say Uwoya alicheza vizuri sana karata yake. Usichokijua pia sasa hivi Uwoya amezama sana kwa Yesu, yani yuko sana kanisani. Uwoya anaishi maisha matakatifu, na anasema pia usiangalie nje, angalia ndani. Kwa hiyo usiangalie mavazi yake, usiangalie ana behave vipi, we angalia tu jinsi ambavyo anamtumaini Mungu na ufuate maisha yako. So kongole sana kwa mwanadada Uwoya kwa njia aliyochagua pia. Hii hapa bado ya moto na itakuwa ni ngumu kidogo kuamini. Jamani, mimi nataka niwaambie wale watu ambao wanajua kuconnect dot watakuwa wananielewa sana. Zuchu na Diamond Platnumz hawajawahi kuwa wapenzi kabisa. Zuchu na Diamond wanafanya kazi, na hiki wanachokifanya huku kwenye mitandao ni moja kati ya sehemu ya kazi yao, na hakuna mahusiano yoyote baina ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hii amini usiamini, na kama huamini basi ipo siku moja tu utakuja kuaminishwa baada ya Zuchu kuweza kumalizana na Wasafi. Asipomalizana basi mtaendelea kuchezewa akili sana. Msichokijua ni kwamba Diamond Platnumz first of all anapenda sana attention, lakini pili anapenda sana kutumia mtindo wa kufanya kiki, kuchukua hizo attention za watu ili aweze kupushi kazi zake, kwa sababu ameshawasoma wabongo na ameshawajua vizuri sana kwamba wabongo bila kuwapa heka heka, tashtiti, mbilinge bilinge za hapa na pale, wamekuwa watu ambao hawaelewi yani. Kwa hiyo Akaona awape kitu ambacho watu wanakitaka. So ndio maana haishiwi matukio, kafanya hili kafanya lile, kaenda huku, yani vurugu ni nyingi. Sasa kuna watu nyinyi mnaamini bado kwamba Zuchu anatoka na Diamond Platnumz. Issue iliyoko hapa ni kwamba Diamond hawezi kufanya hivyo kwa sababu kwanza anaheshimiana sana na Khadija Kopa, na Khadija Kopa pia alimpeleka Zuchu mkono kwa mguu mpaka Usafini, na yeye ndiye aliyemkabidhisha kwa Diamond Platnumz. Sasa haiwezekani Diamond kuweza kufanya hiko kitu ikiwa ni kwamba anaheshimiana na mama yake, hawezi kumvunjia heshima kwa namna hiyo. Kama kweli angekuwa anamtaka Zuchu na anataka kuwa naye kwenye mahusiano, basi angehakikisha anamposa kabisa kwa mama Khadija Kopa, ili iwe ni kitu cha heshima, ili iwe ni kitu ambacho hakina hizi ngendembwe ngendembwe zinazoendelea kuzungumzwa huku kwenye mitandao ya kijamii na nini. Na kama ingekuwa basi labda kuna kitu ambacho kimetokea, isingefikia hatua hii ya kuweza kuongelewa kwenye mitandao. Lakini mnaona mambo yamekuwa mengi yanaongelewa kwenye mitandao, alafu Khadija Kopa amenyamaza tu. Hivyo ujiulizi, huyu mwanamama na mdomo wake wote huwa anyamaze? Au nadhani kwa sababu anawapa maisha, yani anamlipa Zuchu na nini, so anafungwa mdomo? No way. Zuchu ana ndugu, ana baba, ana mashangazi, ana ndugu wengine. Sidhani kama angependa kuona mtoto wa Kiislamu ambaye amelelewa kwenye dini akiwa anafanya vitu ambavyo havieleweki. Lakini inavyoonekana Diamond tayari alishamuelimisha Khadija Kopa juu ya strategy ya mziki wa Tanzania kwa sasa hivi, na kile wanachokifanya na Zuchu ni kama maigizo, na mara nyingine wakiona wameanza kupotea basi utashangaa huba limerudi upya, lakini wakishakaa kwenye kiki pale juu basi utashangaa ni kama wanaachana fulani hivi, kila mmoja anampa mwenzake space. Lakini ikija swala la kutaka kurudi kwenye ile piki yao pale juu, basi wanajifanya tena wako kwenye mahusiano. So kwa kifupi tu nataka niwaambie kwamba Diamond na Zuchu hawajawahi kuwa kwenye mahusiano kabisa, yani ni kabisa. Kuna huba lingine lilizaliwa hapa juzi kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Ally Kamwe, na wenyewe walikuwa pia wanajipublish sana katika Instagram yao wakiwa wanazungumza kwa namna ya kimahaba, lakini ukweli ni kwamba hakuna mahusiano yoyote baina ya Ally Kamwe pamoja na Hamisa Mobetto. Na ili kuthibitisha hili, angalia tangu wajiposti posti kile kipindi and then baadaye pakawa kimya mpaka sasa hivi kuna kitu gani kimeendelea. Utagundua kwamba Hamisa ameendelea na mitikasi zake, Ally Kamwe pia ameendelea na maisha yake. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu Ally Kamwe alikuwa ni kama balozi tu na wala hakuwa mmiliki halali wa Hamisa Mobetto. Kuna mtu nyuma ya Ally Kamwe ambaye ndo mwenyewe mwenyewe sasa. So ila kitu imechukuliwa kama, I mean, Ally Kamwe imechukuliwa kama kivuli tu, ni kama ambavyo ilitokea kwa Dogo Janja na Irene Uwoya. So kwa wale watu ambao mlidhani kwamba Ally Kamwe kweli amepita hapa, sio kweli. Kuna kitu kilikuwa kuna promotiwa ama kuna mtu alikuwa anawakilishwa pale. Kwa hiyo lile lilikuwa ni chezo fulani vile kupigana changala macho, na Watanzania kwa sababu tunapenda kudanganywa basi tukajaa kweli kweli. Kwa kifupi ni kwamba si kila unachokiona kwenye mitandao ya kijamii ukakaa kukiamini, vingine vinakuwa ni mapicha picha mauzauza. Kwa hiyo wewe kuwa tu makini kuangalia hizi mambo za kwenye mitandao, kwa sababu kuna wengine wanafika mbali zaidi na kuangalia. Mnakumbuka lile penzi la Tunda pamoja na Meja Kunta? Basi ule ambao ulikuwa ni mchongo tu, hakukuwa na mahusiano ya aina yoyote, na ndio maana hata baada ya kuachana Tunda na Meja Kunta, yani kuachana kwa Instagram, tukaja kuona Meja Kunta na Whozu wanapiga story, wanacheka kama kawaida, tofauti na ma-ex wengine ambao tumezoea kuona baada ya kuachana inakuwaga ni ngumu ngumu. Lakini ile unaambiwa ni Tunda alilipwa ili kuweza kufanya kiki na Meja Kunta apushi kazi zake. Na Tunda hata Whozu pia haikutakiwa kuwa serious, lakini walijikuta tu imeshakuwa serious kwa sababu hivi vitu vina madhara unajua. Baada ya Tunda kupewa hilo dili la kufanya kiki na Whozu, baadaye wakajikuta wanazama kweli kwenye mahusiano. Mwisho wa siku Tunda akajikuta ameshabeba ujauzito na kuweza kujifungua mtoto ambaye ni Lola. Sasa maneno hayo Tunda aliyazungumza mwenyewe kwamba kwa Whozu ilianza hivyo, ilianza kama kiki kwamba mtu analipwa ili aweze kuplay hiyo role ya kwamba yeye ni mwanamke wa msanii fulani, lakini baadaye mambo yanaenda ndivyo sivyo na anajikuta tayari ameshazama naye kwenye mahusiano ya ukweli ukweli, na mwisho wa picha wanajikuta wanaenda ndani kweli. Maanake nyinyi mmepewa kazi ya kuigiza afu mwisho wa siku mnajikuta mnafanya kweli. So hiyo Tunda ameweka wazi na wala hajaona aibu yoyote kuweza kuzungumza ukweli wa mambo ulivyokuwa, na pengine ilikuwa ni msukumo tu wa ule ukaribu na nini, ndio maana wakaingia kwenye mahusiano. Lakini siku zilivyozidi kwenda, Tunda akajikuta kwamba okay, kumbe Whozu sio type yake, na kilichofuata ni kwamba Tunda akatemana na Whozu mazima, lakini wanaendelea kulea mtoto wao. Sasa Wema baada ya kuona Whozu mbona amepita mpaka kwa Tunda, Tunda mtoto mzuri classic, kwani mimi nani? So Wema akaamua kujiweka pale na kuzingatia sasa Hivi ameshapunguza mwili, kwa hiyo kanaonekana kama kabinti fulani hivi, lakini age go pale ukilinganisha na Tunda. Whozu umri wake naye pia ni mdogo tu kama Tunda, lakini kwa Wema na Whozu kuna age gap kubwa sana, lakini wanakuambia age is just a number. Sasa tuishi humo kwenye age is just a number ili mahusiano ya watu yasije yakaharibika. So kwa leo mimi acha niishie hapo. So wale ambao mlidhani Meja Kunta na Tunda walipendana kweli, ile ilikuwa ni kiki, tena kiki yao ilikuwa ya muda mfupi kweli, sijui walimlipa hela kidogo. Lakini pia Tunda na Whozu ilikuwa ni business pia, ila bahati, sasa tuseme bahati nzuri kwa sababu mpaka mtoto amezaliwa, so ni mambo ambayo yalipangwa na Mungu. Bahati nzuri wakapendana kweli, wakajikuta tayari wameshapata na mtoto. Afu hebu mwenye kujua Tunda anafanya kazi gani, drop comment yake, kwa sababu anaonekana anakula maisha, anakula bata, ustaa mwingi, location kali, lakini hatujui chanzo cha mapato yake. Ikiwa yeye ni mtu maarufu na ana mashabiki, wangependa kufahamu pia Tunda anajishughulisha na nini, na kama ana business anauza nini, basi watu wakamsupport bwana, kwa sababu huyu naye bwana, si mnajua naye ni celeb eh? Yes, msije mkaanza kusema acha umbea, acha kufuatilia maisha ya watu. Jamani, tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia maisha ya watu ambao wao wameamua kuyaweka mitandaoni. Guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.